Aina ya dhahabu mkoani Shinyanga wamelazimika kutibiwa na mganga wa jadi baada ya kushindwa kumudu gharama za matibabu na vipimo vya mashine ya CT scan na MRI walivyopewa rufaa kwenda Muhimbili jijini Dar es Salaam kufuatia kupondwa na vifusi vya udongo ardhini. John Mponeja anaripoti zaidi kutoka Shinyanga.
Wachimbaji hao wadogo Kibururu Kapinye na Kabichi Lazaro waliopondwa na vifusi vya udongo hivi karibuni na kuokolewa na wenzao wakati wakitafuta dhahabu katika machimbo ya Mwanziro yaliyopo Iyenze wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ambapo walipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Shinyanga na kupewa rufaa kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini kutokana na kukosa fedha wanalazimika kupewa matibabu na mganga wa jadi.
Nilikuwa nimepita mara baadaye nikaitwa, bwana njoo hapa tuangalie chabo hii kali hapa. Sasa unapoambiwa mchimbaji, bwana hapo kuna chabo kali, lazima uende ukaangalie. Kwa kweli niliposhuka tu ghafla, niliposhuka tu ile ghafla, kitufe kikawa kimeshuka na kuniponda kwenye kiuno, ndio ajali ilipotokea. Kwa hiyo sasa kwa kweli hali yangu inaendelea vizuri. Alafu siwezi nikasema kama mwanzo nilipokuwa pale kwenye hospitali ya rufaa nilikuwa nalia sana, lakini sasa hivi maumivu yanaenda yanapungua.
Sasa tukawa tumetoka sisi, tukawa tumetoka duara fulani hivi, tunashuka tunaenda Matanda, tukawa tumeanza kusukuma tukaangukia duarani, jamaa yeye akafa, mimi nikapona.
Mmoja wa wachimbaji hao wadogo anayewahudumia kwa sasa, Kashi Salula, kutokana na kukosa fedha, amewataka wananchi hasa wachimbaji wadogo kujitokeza kuwapatia misaada ili wapatiwe matibabu zaidi.
Lakini tu labda wito, nilikuwa naomba wito tu kwa wachimbaji wawe na umoja, mwenzao anapopata shida kama hii, basi wanachangia, anapata matibabu na anarudi.
Kutoka mkoani Shinyanga, John Mponeja, Channel 10.